Alienda kupata ushauri kwa mwanasaikolojia, naweza kusema ushauri nasaha. Katika kuelekezwa, ilifika wakati mwanasaikolojia yule akawa anamuuliza maswali. Yeye alikuwa ndiye amemaliza darasa la saba, akataka aelekezwe namna ambavyo anaweza akaendelea na masomo yake. Mwanasaikolojia yule alianza kumuuliza maswali, unategemea utachaguliwa kwenda shule ipi? Akasema shule yoyote ambayo ni nzuri, mimi nikichaguliwa nitaenda. Haya, tuchukulie umemaliza sasa, umechaguliwa, umefika kule. Baada ya kufika kule, nitaweka juhudi katika masomo, tasoma hadi nifaulu. Sawa, tuchukulie kwamba umefaulu hiyo kidato cha nne, sasa nitaenda kidato cha tano na cha sita. Sawa, umefaulu kidato cha tano na cha sita, tuseme mitihani ya kidato cha sita, sasa nitaenda chuo, tachagua combination, tachagua fani ambayo ninayoipenda. Sawa, umefaulu na umeenda chuo, umemaliza kabisa chuo, taandika barua ya kupata ajira. Sawa, umepata sasa ajira, sasa taanza kujiandaa kutafuta mchumba ambaye ananifaa, ambaye ni mwema, ambaye ni mzuri machoni kwangu. Nakumbuka kwamba uzuri ni subjective, yaani uzuri uko ndani ya yule anayependa. Yaani mimi naweza nikamwangalia yule au wewe ukamwangalia ukasema yule hata bure mimi siwezi kuolewa naye, au yule hata bure mimi siwezi kumuoa. Mwingine akasema yani huyu ndio ulimwengu mzima, kwa sababu uzuri uko ndani ya mtu. Akasema atachagua mchumba, akamwambia okay, chagua mchumba, umempata, unaendelea na kazi yako. What next? Watoto sasa, nikipata watoto nitaanza kuwalea na wao waweze kusoma. Akamwambia sawa, umewalea wamekuwa na nini? Itafika wakati tastaafu. What next? Baada ya kustaafu, sasa nitakaa nianze kula pensheni yangu na kila kitu, nimetulia tu, nakuja asubuhi nagonga bia yangu moja, mchana namalizia, jioni namalizia mbili na enjoy. What next? Akakaa kimya kwa sababu next was death. Yaani baada ya hapo kuna kifo. Kitu chochote unachokifanya sasa hivi ni kwa ajili ya maandalio baada ya kifo. Baada ya kifo ndio unajiandaa, sio vinginevyo. Hivi vingine ni vya kupita, ni vya kidunia. Utasoma, utapata kazi, utastaafu. Wako wengine wazee ukiwaangalia anavyotembea, kama ni mwanaume au mwanamke, whatever, bibi hivi anatembea utadhani center bolt ilisha katika, yaani anatembea. Lakini uliza wakati wake, wakati wake alifanya kazi kubwa katika serikali, lakini sasa hivi ukimwangalia utadhani hata ofisi, hata kusoma utadhani hajasoma, lakini alisoma. Yuko anaelekea kwenye ile ya mwisho sasa. Ina maana tunatakiwa tujiandae hivyo. Kati ya mambo ambayo Yesu alifundisha ilikuwa juu ya ufalme wa mbinguni, na watu hawakumwelewa. Ndio maana walimwambia wengine, hivi huo ufalme wa mbinguni utakuja lini? Huo ufalme wa mbinguni ukoje? Alitoa mifano mingi sana kueleza juu ya ufalme wa mbinguni, na hasa akawa anasisitiza kwamba hata yeye mwenyewe baada ya kuteswa, kufa, atafufuka, ataenda kwa Baba. Maana yake kuna maisha baada ya haya yote. After death there is life, ambayo tunatakiwa sasa tuandae hivyo. Ndiyo maana tumeambiwa katika somo la Injili, baada ya kuwa amefundisha kwamba kuna ufufuko baada ya maisha haya, kuna maisha tena, maisha ambayo hamna ugonjwa, hamna kuugua, hamna kula na kadha wa kadha. Ndiyo wanakuja hawa Wasadukayo Wanamwambia Musa alituambia, yaani kila mmoja lazima aache uzao. Kama ndugu yako ameoa hakumzalisha mwanamke, basi natakiwa ndugu umchukue ili umpatie yule ndugu yako uzao, na wewe uhesabike kwamba umeshiriki. Ndio wanapika stori hiyo ili wambananishe Yesu. Lakini kumbuka, Yesu ni Mungu. Hata kama wengine wanasema ni nabii, nabii hatupokei sana sisi, hatumuiti Yesu kwamba ni nabii. Lakini hata wale wanaosema Yesu ni nabii huwa tuna draw, tunaweka premises, unajaribu kuhoji, je, nabii anaweza akasema uongo? Nabii kwa asili hawezi kusema uongo. Sasa hata ukisema kwamba Yesu ni nabii, basi ina maana yale aliyoyafundisha ni ya kweli, lakini sisi tunasema Yesu ni Mungu, sio tu nabii, sio nabii, ni Mungu na ni mwana wa Mungu kama tunavyoelewa. Kwa hiyo anaona yale mawazo yao, pointi yao walikuwa wanataka wapinge kwamba baada ya maisha haya hakuna ufufuko. Wanaelezaje sasa? Ndani ya mioyo yao, akili zao, walikuwa wanasema sasa haya majamaa saba ambayo yote yalioa mwanamke mmoja, inawezekana huyo mama alikuwa very strong, na wengine wanaweza wakasema kwamba kama sasa inawezekana alikuwa na ugonjwa, basi yeye anawaambukiza wenzake, yeye hafi. But that is not the point. Point ni kwamba wao walivyojenga hoja wanasema sasa kule mbinguni ambako inasema kuna ufufuko, ina maana hawa watu saba, wanaume saba wataanza kumgombania huyo mmoja, na huyo mmoja hata wakidhi, na matokeo yake huko kwenye ufalme huo kuna magomvi, kuna vita, kutakuwa hakuna amani. Ndipo Yesu anapowafafanulia kitu ambacho ni cha muhimu, fundisho ambalo ni la muhimu sana, kwamba kule tunakoenda huko baada ya maisha haya hamna kuoa wala kuolewa, hamna kula wala kunywa. Hata kama unapenda kunywa aje, hutaenda huko unywe. Hata kama unapenda wali au chakula aje, sio kwamba kule kutakuwa na kula. Anamalizia anasema kule naishi kama malaika. Malaika ni roho tupu, na kama ni roho tupu hamna. Ndio maana wengine madhehebu mengine waliimba wakasema kule mbinguni kule hakuna magonjwa, sijui hakuna nini, yani nabakia ni raha tu. Wengine wanajaribu kusema kwamba kule kuna kuimba tu throughout, wanamsifu Mwenyezi Mungu bila kusimama. Unaweza kusema sasa mbona itakuwa so boring? Hapana, ni sehemu ya sifa. Ni sawa na kwamba wewe sasa hivi ukisema jamani, mimi ngoja sitaki sasa nifunge nini mdomo na pua, ina maana yani kupumua ni sehemu ya maisha. Ukisema ufunge, hewa inaweza ikatafuta kupitia kwingine kokote kule ikataka kutoka. Na ndiyo maana katika mazingira kama hayo kule mbinguni, lazima kile kinachotakiwa utakifanya kwa kumsifu kama sehemu ya kumwabudu au kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maisha ya hapa duniani yatuandae kwa ajili ya maisha yajayo. Tunapoondoka hapa, tusifikirie masomo tu kwamba nitafaulu. Najua labda kwenye risala lazima huwa yeyote yule atasema yani sisi tunategemea kufaulu. Yani hata kama shule ilikuwa inakuwa ya mwisho ya mwisho, na ndiyo maana ukienda hata shule ile ambayo ni ya chini kabisa, huwa utakuta kuna mmoja huwa anakuwa wa kwanza, na huyu anajipiga kifua, yani mimi ndio nafaulu katika shule hii, nitapiga division 1. Subiri matokeo yaje, ndiye anapiga division 4, wengine 0, wengine chini ya 0 kama ipo. Kwa hiyo na wewe unapolenga malengo, unapoweka malengo ya kufaulu, usiishie kufaulu tu, upande zaidi ya hapo. Mwisho, Baba Mwadhama Kardinali Rugambwa alisema vile vile, waambie kuhusu miito, kwa vile wewe ni mlezi wa miito, mkurugenzi wa miito. Naingia hapo, maisha sio kuoa na kuolewa tu. You can choose another life. Inawezekana wewe ukaamua kama ni wa kanisa Katoliki Ukaamua kujitoa kumtumikia Mwenyezi Mungu. You give everything as a sacrifice. Unatoa kila kitu kama sadaka. Unaamua kama walivyosema hakuna kuoa kuolewa. Kama ni binti unasema mimi sitaki kuolewa, nataka uzuri wangu nilionao nimfurahishe Mwenyezi Mungu kwa kumtumikia. Vivyo hivyo inakuja kama ni mvulana anasema mimi sitaki kuoa. Sio kwamba siwezi kuzaa au kuoa, nina uwezo kabisa, lakini nasema hii ni sadaka ambayo ninaitoa, kwamba najikatalia haya kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wengine ukiwaambia hivyo wanakwambia mbona tunamjua padri fulani alishawahi kwa. Hapana, kuanguka kwa padri mmoja sio kwamba wote ndio wameanguka, na huyo anaonywa sana. Tufikirie vile vile juu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kujitoa kwa ajili ya kuonyesha ulimwengu kwamba maisha sio haya tu, tuishi hivi, tuwaige hawa, ili baadaye tukienda huko mbinguni tunakuwa nao perfect katika maisha yale waliojaribu kuyaishi. Maisha ni kuchagua, na unachagua kile ambacho unachokipenda. Nizidi kuwaombea nyie ambao mmemaliza, tuzidi kuwaombea wale ambao wanaofuata kidato cha tatu cha nne, maana msipoondoka hata madarasa yatapungua. Kwa hiyo ni afadhali mtimke muende, alafu wengine na wao wasonge mbele. Wako wengine wamemaliza la saba wanasubiri na wao waingie. Sasa mkibaki ni wazi itakuwa shida. Kwa hiyo tunawatakia safari njema, mkumbuke shule St. Mary Mihayo, na itabaki mioyoni mwenu siku zote mpaka kule. Ulichokipata hapa, kusali kila siku, hata mkienda huko taendelea kufanya hivyo. Tuwatakie mema yote mnayoyatamani. Tumsifu Yesu Kristo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.